Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na chats ambazo Mange Kimambi bwana akaweza kuziposti kutoka kwenye group la WhatsApp la kwake Diva the Boss. Hawa wanajiita ni Team Diva. Ni Team Diva. Unaona bwana, sasa hawa ni Team Diva, yani manake wale wote ambao ni mashabiki wa Diva the Boss wanakuwa na WhatsApp group lao ambalo wanachati vitu vyao huko kuhusiana na Diva the Boss. Na nimetoka kuletea story kwamba Diva the Boss bwana amewaagiza watu wake kutoka kwenye group lake la Team Diva hilo kwamba bwana waende kwenye page yake wakaanze kumsifia comment hata 100 kwa mtu mmoja, wamsifie wabwage sifa kweli kweli, na malipo yake ni 20,000. Unaona bwana, malipo yake 20,000 kwa siku. Kwa hiyo mtu unaandika comment unasifia kweli kweli, malipo unapata kwa shilingi 20,000. Unaona bwana, Diva the Boss unamsifia, anasema kwamba nitakapofurahia hadi nitakapofurahia mwenyewe nikisoma comment yako tu natabasamu, basi nakulipa 20,000. Sasa Mange Kimambi amekuja na kuposti hapa kwanza, manake hizi ni chats ambazo zimetoka kwenye hilo group la Team Diva, manake kuna wasaliti wako mle ndani. Ye Diva anaona kama ni familia yake, lakini kuna wasaliti wako mle ndani. Na Diva the Boss kama hapa kumetokea mpaka na ugomvi, watu wanagombania malipo mpaka Diva the Boss bwana ikabidi arekodi voice akawatumia akamwambia hivi.
Mambo. So nafikiri sio sahihi Bruce kuna and Vanessa na wengine kubishana. Sisi hatuko kwenye competition here. Sisi we are all family. Nyinyi ni wadogo zangu. Najua mi kuna watu wanaweza wakaja waka comment for free kabisa kwenye page zangu nao, lakini nimewachagua nyinyi kwa sababu nawapenda. Sawa, so let's keep it more like a family, eh? Yes, isiwe tena vita, sio vita, hamna competition in this. So love here.
Unaona bwana, so hiyo ni voice ambayo Mange Kimambi ameweza kuiposti, maanake kumetokea mpaka na ugomvi, watu wanataka malipo kwa sababu ya hizo comment ambazo wameenda kucomment. Sasa kuna chats hapa ambazo pia akaweza kuziposti Mange Kimambi kutoka kwa hawa Team Diva, ambapo Team Diva, Diva the Boss aliweka hapa link ya Instagram yake na akasema kwamba jamani, kila mmoja comment zaidi ya comment 500, account tofauti tofauti. Na hapa mmoja hapa akaja akamwambia kwamba on it sister, kwamba on it sister, okay. Huyu akaja akasema kwamba kuna mtu hapa ambaye anajiita Carlson, yeye alienda kucomment ama comment 500 na akawa Diva the Boss amwambia kwamba Carlson, nitakutumia hela yako leta, nipe namba. Carlson hapa akatoa namba, unaona bwana, akataja na jina kwamba jina linakuja, jina linakuja ni Martin. Unaona bwana. Sasa huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mmoja tu ana comment 500 au Diva the Boss akaja akasema kwamba comment ziwe 500 mchanganyiko na zisiwe na emoji. Unaona bwana, comment ziwe 500 comment mtu mmoja, mchanganyiko na zisiwe na emoji. Unaona bwana, na huyu hapa anajiita Nonsense akaja akasema poa, haina shida. Unaona bwana, tutafanya hivyo, poa, haina shida. Huyu akaja akasema pia kwamba ndio maana kuna time unakuwa off na kutafutaga usingizini. Kwamba ndio maana kuna time nakuaga off, natafutaga usingizi. Okay. Yeye akaja akasema kweli hizi pesa zinatafutwa kwa shida sana jamani. Unaona bwana, watu hapo wanacheka wanasema du, hizi pesa zinatafutwa kwa shida sana jamani. By the way, hizi ni chats za Diva huko. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba hey, any work available. Huyu hapa akaja akasema check DM. Huyu akaja akasema kwamba comment ziwe ngapi. Huyu akaja akasema kwamba usiweke, Diva the Boss akaja akasema kwamba usiweke comment za emoji, weka comment halisi. Anasema kwamba hey, kama vile hey, Diva good show, Au comment kwa wanaosifia pia. Anasema kwamba jibu wanaokutukana, kwamba jibu wanaotukana, uzijibu hizo comment kama utasifia na nini, alafu kuna watu watakuja kukutukana, basi inabidi uzijibu hizo comment za watu wanaokutukana. Anasema yaani comment ziwe halisi, ziwe na uhalisia. Naweka comment 10, pumzika kidogo. Unaweka tena comment 10, unapumzika kidogo. Unaona bwana. So yeah, hapa kuna huyu hapa anajiita Carlson TZ amekuja yeye na kufanya hivyo na amekuja kuomba malipo yake. Diva the Boss akamwambia nipe namba ya Voda. Na akawa amemtumia hapa namba hiyo ya Voda. Yakaja akasema kwamba emoji pia tunaweka au maana tumesha wajibu kwamba tumesha wajibu wapumbavu wote. Huyu Diva akaja akasema kwamba umewanyosha hawarudii tena. Kesho nitawatumia hela nyingine mchana. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo inabidi sasa tulale, maana akaunti limitation zote mimi. Anasema kwamba tumepewa notification kabisa na Meta kwamba tuna comment sana. Diva the Boss akaja akasema laleni kidogo, kesho tutaendelea. Unaona bwana. Vanessa huyo akasema kwamba good night sister. Diva the Boss akaja akamwambia kwamba anasema kwamba haina shida baby, anasema mimi mwenyewe hapa nasinzia. Unaona bwana. Hapa watu wana chat. Diva the Boss akaja akasema kwamba huyu Diva si ni dola 2500 kwa mwanaume anaishi hapo bure alafu analala. Okay. Sawa, hapa naona wameanza kuchati vitu vyao. Mange Kimambi akaja akaongezea hapa kwamba kuna mtu kama huyu hapa anajiita Bruce Khan amecomment zaidi ya comment 1000 hapa. Ala kuweka mamoto moto, akasema noma sana, akaweka emoji ya love, akaweka emoji ya moto, akaweka emoji akasema kwamba bora tajiri huna baya, na kukubali sana mama yangu the boss lady. Watu wana comment bwana, ili tu wakapate pesa kwa Diva the Boss. Noma kweli kweli.